Ndio yale yale mambo ya Fei, sijui amekula ugali, amelishwa ugali na chumvi, sijui nini, sijui vitu gani nini, watu wanakuja wanaikuza kitu ambacho sio ni kama ni kitu ambacho ni relevant sana wala cha msingi sana, kwa sababu ni
Wewe ukushtuka Fei alivyosema Yanga walinilisha ugali na nyanya na nani na chumvi, wewe ukushtuka? Yani wewe ulipokea vipi? Kwa sababu unaizungumzia kana kwamba ni issue fulani hivi simple.
Bwana, tukirudi huko bwana MC, sina vizuri utaalamu sana kwenye mambo ya management za mpira huko,
Lakini kitendo cha kwamba mtu anasema nilikula ugali na chumvi,
energy alizokuwa nazo Fei bwana, za jinsi anavyopiga zile power shots zile, huwezi ukazipata kwa chumvi tu bwana. Zile power shots zile anazopiga uwanjani, amepiga magoli mengi sana makali akiwa Yanga kule, chumvi tu ile mwanangu. Yale bana anakuwa tu saa nyingine ni nini, ni vitu tu vya kufanyaje, vya kuchangamsha tu nani, vya kuchangamsha tu hii industry basi.
Kwa hiyo wewe ulivyokuwa ukimwona Fei alivyokuwa Yanga, hapana, ile ilikuwa sio chumvi.
Wewe hamna chumvi inapiga mashuti ya namna ile bwana. Sio kweli. Pale walikuwa wanatupiga piga tu, wanachangamsha changamsha. Unajua mkiwa pamoja, yani mkiwa watu mkiwa mko pamoja, yani inakuwa ni kila kitu kinaonekana kinakuwa kizuri. Lakini wewe mkija mkitengana kama watu hivi, mkija mkitengana, sasa pale ndo kila mtu anaanza kujisikia kuongea lolote analojisikia ili kuaminisha watu kwamba yule fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi, lakini sio kweli. Msingeweza kukaa miaka 6, 7, 8 sijui mingapi kama kweli hali ingekuwa kama hali ilikuwa ni hivyo hivyo tu. Ni vile tu ambavyo mtu akipata kipya anaona kama kile cha zamani anaweza akakitemea shiti zozote ambazo yeye anafanyaje anazifikiria, lakini I don't think so kwamba eti basi hiyo kitu ilikuwa eti ni iko hivyo, yani kama ilivyosema. Sasa mashabiki wa Simba msimind, lakini mimi naongea tu katika
By the way, yule ni mchezaji wa Azam,
ni mchezaji wa Azam. Sasa mashabiki sasa nasema hivyo kulingana na uwasimu, wanakuja hamna, alikuwa anamlisha chumvi, wanafanya nini hivyo. Mimi sijui, naongea kulingana na hiyo tu situation, naona kama ni kitu ambacho siani kama ni kitu ambacho ni sahihi sana, sina uhakika na.